Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu mfuatiliaji, ni furaha kwangu kukukaribisha tena leo hii katika kuendelea na vipindi vyetu vya Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Imepokewa kwamba wanandoa wawili ambao waliishi ndani ya ndoa yao mpaka wakafikia utu uzimani, kila mmoja ikawa ni mtu mzima kabisa. Imepokewa kwamba walifikia mahali wakilala, yule mke hukoroma ama hung'orota, yule mume ikawa yualalamika kuhusu kukoroma kwa mkewe, na yuakoroma tangu zamani, kuanzia amuoe ajua mke wangu akilala hukoroma, lakini wamefikia utu uzimani sasa, yule mume imekuwa kule kukoroma kwa mtia kero, kwa mtia dhiki. Ikawa kila siku humwambia mkewe, wewe ukilala wakoroma na mimi wanikosesha usingizi. Yule mke humwambia mumewe, mimi sikoromi, mimi nikilala huwa ni kama simu ile imekuwa silent, kwa hiyo hakuna sauti inayotoka. Mume amwambia wewe wakoroma, mke amwambia sikoromi. Basi wanavutana, mjadala wao waisha. Ikifika usiku wakati wa kulala, mke hukoroma. Siku ya pili mume akimwambia, mke hukataa. Ikawa hali ni hii, mume akimwambia mke, mkewe yuakataa. Siku hiyo yule mume aliamua, wacha leo nichukue simu nimrekodi, ili kesho uwe ni ushahidi kwamba nkweli yuwakoroma. Akachukua simu akamrekodi. Ilipofika usubuhi, yuamwamsha mkewe ili amsikilizishe ushahidi, waona unavyokoroma wewe, wanikera mimi. Alipomgusa namna hii, alimpata ni maiti, mke tayari ashatangulia mbele za haki. Mzee yule kukoroma kule kwa mkewe ambako alikuwa hakupendi, alikuwa akilalamika kwamba yakosa usingizi, kuligeuka kukawa ndio kama ringtone yake na kama kitu kinachompumbaza ili apate usingizi. Inapofika wakati wa kulala hapati usingizi kabla aeke sauti ya kule kukoroma kwa mkewe, ndio apate usingizi, amkumbuke huyu tuliishi vizuri hivi na hivi. Hiyo hiyo sauti ambayo ilikuwa ikimuudhi ikageuka ikawa ndio kitu kinachomvutia zaidi na ndio kitu ambacho hawezi kukaa bila ya hicho. Akiwa yuachukua simu, amenunua simu nyingine, yuabadilisha line zake atie kwenye simu nyingine, basi kitu cha kwanza na ile sauti ya kukoroma pia itumo kwenye ile simu nyingine, ndio apate ile raha. Bila hivyo bado. Ndugu yangu, hichi ndio kisa chetu cha siku ya leo, na moja kwa moja tukizingatie kisa hichi. Kisa hichi chanipa ujumbe mimi kijana, na champatia ujumbe kijana mwenzangu aliyoko nje, champatia ujumbe dadangu barobaro ulioko nje, ya kwamba hawa wazee wetu, wazazi wetu, walezi wetu ambao sisi huja tukaona wametutia dhiki kwa sababu labda kuna mambo watukataza, huja tukaona watukera kwa sababu labda kuna mambo watuonya tusiyafanye. Wazazi hawa hawa ndio siku ambao wakitangulia mbele za haki tutamwaga machozi ya damu, tutalia, tuwalilie warudi. Wakati walipokuwa hai sauti zao zilikuwa za tukera, lakini watakapokufa tutawatamani waregee wazazi hawa. Ndugu yangu, penda ulichonacho kabla hujakikosa, ndio ukipende baada ya kukikosa.
Mwenyezi Mungu amekujaalia mke, mpende mke wako kabla umkose ndio urudi ulie. Amekujaalia wazazi, watendee wema wazazi wako kabla uwakose ndio urudi ulie. Amekujaalia marafiki, amekujaalia ndugu, wapende majirani, wapende jamaa kabla uwakose ndio urudi ulie, kisha usingizie kwamba nilikuwa nikimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Mungu ampenda zaidi tangu zamani. Kwa ajili hiyo tuhakikisheni twawapenda tulonao kabla tuwakose, kisha ndio turudi tuhuzunike. Na tunapowapenda wakiwa wao wenyewe wako hai, ndio yatakuwa mapenzi ya kweli zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.